Ni matumaini yangu kwamba uko vizuri sana na karibu katika uchambuzi wa kina wa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo la kuchukua nafasi hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania kinaga ubaga. Utafahamu yote ambayo yamejikusanya ama yapo katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali za kimichezo. Huko mtaani mashabiki wana furaha na kutamba sana wakidai wanatamani hata kesho chama lao likutane na watani wao Young Africans kwa namna vijana wao wanavyowapa raha. Lakini kocha mkuu Sven Vandenbroeck amekiri moto walionao Chris Mugalu na Meddie Kagere ni balaa ya kotea mbali, kwani wao ni miongoni mwa wachezaji ambao kwake wamekuwa ni msaada mkubwa kwa matokeo ambayo ameyapata kwa siku za hivi karibuni. Mugalu na Kagere kila mmoja juzi alifunga bao moja kwenye mchezo dhidi ya Gwambina Football Club ambao waliwafumua mabao 3-0, ikiwa ni mara ya pili mfululizo kufanya hivyo, kwani waliowatungua pia Biashara United walipowacharaza 4-0. Mechi zote zilichezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ushindi huo wa pili mfululizo ulifanya Simba kuipumulia Azam pale kileleni ikitofautiana na pointi 2, kwani imefikisha alama 10, huku vinara hao wakiwa na alama 12 na mahasimu ama watani wao wa jadi Young Africans wakiwa katika nafasi ya tatu kwa alama 10 pia kama Simba, huku KMC iliyokuwa ikiongoza tangu ligi ianze ina alama 9 katika nafasi ya 4. Akizungumza mara baada ya mchezo wao dhidi ya Gwambina, kocha Sven Vandenbroeck alizungumzia kiwango na ubora ulioonyeshwa na Kagere pamoja na Mugalu. Anasema ni jambo linalofurahisha na kuamini jamaa hao wana ama watafunga sana kila tutakapowapa nafasi. Sven amesema kama kocha anafurahi kuona anaowapa nafasi hawamwangushi na kuisaidia timu kupata matokeo katika ligi inayoingia raundi ya 5 wikendi hii. Anazungumzia hapa na mnukuu, anasema ukifuatilia Simba kwa muda mrefu hatujafunga bao linalotokana na mipira iliyokufa, lakini umeshuhudia dhidi ya Gwambina wamefanya hivyo mara mbili na kupata mabao, ni jambo linalofurahisha, moja likifungwa na Kagere na jingine likifungwa na Pascal Serge Wawa. Nimefurahishwa sana na hatua hii. Kocha huyo pia alidokeza kuwa wachezaji wote 28 alionao kikosini wanapendana na kushirikiana, kitu ambacho pia kimewasaidia kila mmoja kufanya vizuri uwanjani. Ndani ya timu upendo na mshikamano umeongezeka hali ya juu na kuthibitisha hilo. Angalia bao lilofunga Mugalu, ni wazi Bernard Morrison alikuwa kwenye nafasi sahihi, lakini aliamua kutoa pasi ya mwisho kwa wachezaji ama kwa mchezaji. Huu ni upendo na ushirikiano mkubwa. Lakini katika hatua nyingine, vigogo wawili wa Simba waliokuwa Misri kwa ziara ya kuvuna ujuzi wa kuendesha klabu hiyo ama klabu yao kisasa, ofisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mulamu Ngambi ama Hambi, ambaye pia wamerejea nchini na kuendesha semina kwa masta wao klabu hiyo sambamba na viongozi watu wa benchi la ufundi na timu yao pia. Semina hiyo ilihusisha wafanyakazi wote wa Simba, ilikuwa na lengo la kupeana mwongozo na kueleza juu ya malengo ya klabu, hasa kwa kile ambacho viongozi wao waliweza kujifunza huko Misri. Nazungumzia Egypt kwa kiasi kikubwa, ikiwa ni moja ya vitu ambavyo viliweza kuwa na mlingano mzuri pia kwa kupata kile walichokuja nacho. Hawakuchukua muda mrefu, wakakiwasilisha na kukiweka mezani bayana kabisa kwa yale ambayo wameweza kuyapata.
That shows our team spirit at this moment, that we are not individuals, but we are creating a team. And that's what we need for a full season and to go into Champions League. Only about him, I think we're all growing. Pre-season was short, especially for him. In the end of last season, he didn't play a lot of games. So we're bringing him, and yes, there's competition for everyone, especially in the offensive part of the team. So everyone has to do his job. But he becomes better and better. I see him sometimes defending. I see him sprinting back. So yes, we're working on that. And that's what I say. We're creating a team where everyone is doing what he has to do. If he does his defensive task, everyone can do offensively what he wants. But within the principles we try to play.
It's not that offensively I give all them freedom. You see them moving, yes, but they're moving in a kind of way that we train. So they're not free, totally free, but they have some freedom in their choices to come in or out of the ball. And as long as he does his defensive work, I can accept that he loses a ball or that the crosses go wrong or that the last pass goes wrong. I think we cannot demand that every ball is good. So, yes, I'm happy with everyone at this moment. I have 10. Erasto, who's training well. Gadiel is training well. Today Ajibu was on the bench. Dilonga was out. Everyone is doing well. And unfortunately, we only have 18 spots on the paper and 11 in the basic 11. So I made choices. Sometimes they're unhappy, but it lasts one day and then they're back in the mindset to train again. So that's keep it that way. Try to explain me why. From me. If I don't like it, I will tell it. Huh? But if you defend, you can make fouls. Sometimes a striker has not the feeling to defend, and sometimes they go into a duel less coordinated than a defender. Yeah, sometimes they take yellow cards. What can I do? Leave your man? Let him run? No. They have to defend. So if they take a yellow card, we have to accept. Go and watch the Simba Azam game. Go and watch the Simba Yanga game even. It's not the first time he kicks. But yes, he has a good shot. And you have to use the qualities you have in your squad. We have many specialists. Even the first half, there was a good free kick of Luis. The goalkeeper saves it in the top corner. So, yes, we have a lot of qualities, and sometimes the choice is on the distance of the goal, the position to the goal, that decides who's going to take it. That's my job in the first time. I do a lot of jobs here, so I can take that one as well. Of course, if you have more people on your bench, you can start doing this. But until now, it's not necessary because everyone is with the team. That's the phase two in your season. First is everyone starts to get to know each other. Then you go into phase two. That's where competition starts, and everyone is settling in for his position, basic 11, bench or stands. So let's see how long we can stay in phase two, because that's a steady state phase where I would like to stay the whole season. And if someone goes out of the lines, then it's first my job to bring them back into discipline. And it's the same as Morrison. He also had some difficulties last season. He didn't play too many games from January till the end of the season. So give everyone time to settle in. I think you can see, and you gave the answer in your question, he's getting better. So everyone is getting better. And they will fight for their positions.